بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله: باب المراقبة. Leo tunaanza na mlango mwingine mpya ambao ni mlango wa tano, ikiwa hii ya leo ni majlisi ya 20. Babul muraqaba, mlango unaozungumzia kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya almuraqaba ni mtu kujua na kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona kwa kile anachokifanya na anamsikia kwa kile anachokisema, na hakuna chochote kinachofanywa na mwanadamu au na mwingine yoyote alafu kikafichika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo almuraqaba ni kuishi na imani hii na kuifanyia kazi, kuamini kwamba Allah anakuona, anakusikia na analijua kila lako unalolifanya ama kulisema, ili ukishaamini imani hii ujue ni lipi la kufanya, ni lipi la kusema, ni lipi la kutokufanywa, ni lipi la kutokusemwa. Babul muraqaba. Qala Allah ta'ala: alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Wa qala Allah ta'ala: wa huwa ma'akum aynama kuntum. وقال تعالى: إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. وقال تعالى: إن ربك لبالمرصاد. وقال تعالى: يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. قال: والآيات في الباب كثيرة معلومة. الإمام النووي عليه رحمة الله تعالى kama ilivyo kawaida yake anapoanza mlango anatanguliza baadhi ya aya zenye mnasaba na mlango huo, na ndivyo alivyofanya vile vile kwenye mlango huu wa leo. Ametaja baadhi ya aya ambazo tutazifasiri angalau kwa ufupi na kwa haraka haraka. Qala Allah Ta'ala, aya ya kwanza ambayo ameanza nayo ni maneno ya Allah Subhanahu, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Kabla ya aya hizi, aya nyuma yake inasomeka watawakkal ala al-azizir rahim, namtegemee Allah mwenye nguvu na mwenye huruma. Alladhi yaraka hina taqum, Allah ambaye anakuona pindi unaposimama kwa ajili ya kusali. Wataqallubaka fi sajidin, na anaona mageuko yako pamoja na wale wenye kusujudu. Allah anapokuona, Allah anakuona pale unaposimama qiyamul laili, unaporukuu, unaposujudu, Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Kwa hiyo hii ni taarifa anataarifiwa mtume na unataarifiwa umma. Na hapa limetajwa jambo la kheri kwamba Allah anakuona unaposwali, ili uendelee kushajiika zaidi na kupata moyo na kuitakasa hiyo ibada kwa ajili ya Allah subhanahu. Lakini Allah anatuona waja wake katika kila ambacho tunakifanya. Waqala Allah ta'ala, na Allah anasema wa huwa ma'akum ainama kuntum, naye Allah yu pamoja nanyi popote mtakapokuwepo. Kama Allah yuko pamoja na sisi, maana yake tunatakiwa tumchunge kwa kuyachunga maneno yetu, kuchunga vitendo vyetu, tusifanye isipokuwa yale anayoyaridhi na tusiseme isipokuwa yale anayoyaridhi. Wa huwa ma'akum, naye yuko pamoja nanyi, aina ma kuntum, popote mtakapokuwa. Taban, maia ya Allah subhanahu wa ta'ala, upamoja wa Allah na waja wake ueleweke kwa maana sahihi. Tunasoma ndani ya Qur'an, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, Allah amestakiri juu ya arsh, na kweli juu yuko juu ya arsh. Lakini mfano aya hii inatuambia Allah yuko pamoja nanyi. Sasa yuko pamoja nasi au yuko juu ya arshi? Taban, Allah kwa dhati yake yuko juu ya arshi, lakini kwa ilmu yake na kutujua sisi yuko pamoja nasi. Kwa maana Allah anajua kila letu, ndio moja uliokusudiwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake. Wa huwa ma'akum Naye yuko pamoja nanyi, anakuoneni, anakusikieni, anakuchungeni. Ainama kuntum, popote mtakapokuwa. Ikiwa ni hivyo, ina maana tumchunge Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafanya anayoyapenda na kuyasema anayoyapenda na kuacha kinyume chake. Waqala ta'ala, na Allah amesema, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakika Allah kwake yeye hakifichiki chochote, si ardhini wala si mbinguni. Hakuna chochote kinachofichika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumati al-ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah anajua yaliyopo baharini na yaliyopo nchi kavu. Wewe mwenyewe hujui hata yaliyopo ndani ya kiwiliwili chako, eh? Hujui pamekaaje huko ndani, labda mpaka upigiwe picha, na huenda hiyo picha isionyeshe baadhi ya vitu. Lakini Allah ya'lamu ma fil barri wal bahr, yote yaliyomo nchi kavu anayajua. Sisi mizi, sijui mijusi kafiri, sijui Nairobi fly, sijui vitu gani, vyote hivi Allah anavijua. Na anajua kila kilichopo baharini, aina mbalimbali ya viumbe, kuanzia samaki mpaka matumbawe. Na hakuna jani lolote litakaloanguka kutoka juu ya mti isipokuwa Allah anajua. Miti yote, hata ukitingisha hivi mti mmoja inawezekana yakadondoka majani ambayo wewe huwezi kuyahesabu, eh? Lakini Allah tayari anayajua. Na wala hakuna hata punje inayotiwa katika ardhi isipokuwa Allah naye anajua, na haya yote yako katika kitabu. Kwa hiyo inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakuna kinachofichika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si ardhini wala si mbinguni. Sasa ikiwa ni hivi, na maana mwanadamu hakuna utakachokifanya alafu Allah asikione, hakuna utakachokisema alafu Allah asikisikie. Hauna sehemu ya kukimbilia, uko chini ya uangalizi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa nchi kavu Allah anakuona, ukiwa angani Allah anakuona, ukiwa baharini Allah anakuona. Hakuna sehemu ambayo utakwenda ujifiche ili uweze kumuasi Allah alafu yeye asikuone. Hiyo sehemu haipo. Ndio maana kijana mmoja na binti walikuwa faragha usiku, wamejibanza kichochoroni, wanataka kufanya maasi. Yule binti akamwambia kijana, hebu chungulia barabarani, kuna yote anayekuja. Kijana akatoka akaangalia kushoto, akaangalia kulia, akaambia hakuna mtu, labda nyota tu. Na haya maneno aliyasema yani kama vile kejeli fulani, hakuna kinachotuona isipokuwa nyota. Yule binti akamuuliza, kama nyota zinatuona, aliyeumba nyota yuko wapi mpaka asituone? Aina mukaukibuha, yuko wapi aliyeumba nyota mpaka asituone? Naye anatuona. Basi ile mission ikaishia hapo. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Aya hii inatufunza muraqabat Allah, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyachunga matendo yetu, tusifanye isipokuwa yale yanayopendwa. Waqala ta'ala, na Allah amesema, inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yuko kwenye mavizio, anawavizia makafiri. Kwa maana anawaacha makafiri wanafanya yale wanayofanya wenyewe, akihisi kwamba wako huru, lakini iko siku watafika mwisho wa ukuta, Allah atawanyakua, watakiona cha mtema kuni. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghta. Walipojisahau hawa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakayaacha yale waliokumbushwa, hawakukumbuka wala hawakutekeleza, tumewafungulia milango ya dunia. Wakajiona kwamba wamefika, wao ndio wao, wanawakejeli Waislamu. Angalieni nyinyi mnasema sijui mna Mungu, lakini hamna kitu, maskini. Angalieni sisi jinsi tulivyo. Hii ni istidraj. Allah anaendelea kuwapumbaza. Hata idha farihu bima utu, mpaka pale wakawa na furaha ya kibri juu ya kile walichopewa. Allah anasema akhadnahum baghta, tukawanyakua ghafla. Inna Allaha la yumli dhalima hatta idha akhadhahu lam yuflithu, kama ilivyokuja katika hadithi. Allah anamchelewesha dhalimu, lakini akishamtia mikononi haponyoki tena huyo. Ndiyo maana inna rabbaka la bil mirsad, hakika Mola wako yuko kwenye mavizio, anawavizia hawa washenzi.
Sio kama unavyovizia wewe. Wewe unaweza ukavizia alafu ukose. Sawa sawa. Kuvizia hii maana yake Allah kawapangia muda, wao wataendelea kujiachia, lakini huo muda ukifika basi Allah atawatia nguvuni. Limadha? Lianna Allah yumhil wala yuhmil. Allah anachelewesha lakini hapuuzi. Allahu yumhil wala yuhmil. Qala subhana famahhilil kafirina amhilhum ruwaida, wape muda kidogo makafiri. Usione kwamba ndio wataishi hivyo hakuna chochote. Wewe wacha waishi kwa muda, lakini utafika wakati Allah atawatia nguvuni na wataona machungu ya yale waliokuwa wanayafanya. Bali saatu maw'iduhum wasaatu adha wa amar, qiyama ndiyo miadi yao, na qiyama habari zake ni nzito na ni chungu, zinaumiza. Inna rabbaka labil mirsad. Ikiwa inna rabbaka labil mirsad, maana yake Allah anaona cha kila mmoja kile anachokifanya, na itafika wakati kama ni kiovu Allah atamtia nguvuni na atakwenda kumwajibisha. Hivyo basi usifanye isipokuwa kile kinachopendwa na Allah. Waqala ta'ala, na Allah amesema, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi sudur, Allah anatambua khiana ya jicho na yale yanayofichwa na moyo, yote Allah anajua. Mpaka jicho lako linapofanya khiana Allah anajua. Na miongoni mwa khiana ya jicho kama ilivyoelezwa kwenye baadhi ya tafsiri, na haya ni maneno ya Ibn Abbas, ni kama vile mtu amekaa na wenzake wanatia story, alafu akapita binti, anawaangalia wenzake wanaangalia wapi? Kama haumwangalii yeye, yeye anasindikiza huko kwa binti. Wakimtazama tu anavunga, wakitazama kando anaendelea. Kwa hiyo ni jicho la khiana hili. Baada ya kumchunga Allah, yeye anawachunga wenzake, wanamtazama au hawamtazami. Kama hawamtazami basi anaangalia kusikofaa. Kama wanamtazama inawezekana hata akafunga, alikuwa anaangalia hivi akainua kichwa juu, jifanya anaangalia nyota wakati mchana kweupe. Hili ni jicho la khiana hili. Allah yote haya anayajua. Inawezekana ukawadanganya tu wenzako wakuone unaangalia khairi, lakini wewe unaangalia shari. Allah anajua. Ya'lamu kha'inata al-ayuni, anajua khiana ya mato. Wama tukhfi sudur, na Allah anayajua yale yanayofichwa na nyoyo zetu. Yani kabla ya kusema Allah anajua nini kipo ndani ya moyo wako. Sasa kama anayajua haya, yani utamficha nini? Alimun bidhati sudur, Allah anayajua yale yaliyomo katika dhati ya nyoyo. Ala innahum yathnuna sudurahum liyastakhfu minhu ala hina yastaghshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Hata unapojifinyika shuka lako, blanketi, Allah anajua, bado anaendelea kujua kile kilichomo ndani ya moyo wako. Wa husila ma fi sudur, siku ya kiyama yatabainishwa yale yaliyokuwa katika nyoyo. Qala wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na aya katika mlango huu wa muraqaba ni nyingi na zinajulikana. Aya ni nyingi mno, lakini Sheikh ametaja hizi ala sabili almithal, kama vile mifano tu kati ya aya ambazo zinahimiza muraqaba na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Tuende katika hadithi mubasharatan, na taban hadithi ambayo tunaanza nayo katika mlango huu ni hadithi nambari 60, nayo kidogo ina kaurefu refu pamoja na kuwa ni hadithi maarufu. Hivyo basi tutatumia ule utaratibu tunaotumia kwenye hadithi ambazo zimeongezeka kimo kidogo, kwa maana tunasoma alafu tunafasiri hapo hapo. Qala wa amma alahadithu, amma hadithi zilizopokewa katika mlango wa muraqaba, falawwalu, ya kwanza, عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال، ni hadithi inayosimuliwa na Umar mwana wa Khattab, Allah amuwie radhi, amesema bainama nahnu julusun inda rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulipokuwa au kuna siku moja tulikuwa tumekaa na bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, idh tala'a alaina rajulun, mara akaja mtu, kachomoka tu mtu akawa anakuja pale. Huyu mtu sifa zake shadidu bayadhi thiyab, nguo zake nyeupe pepepe, shadidu sawadi sha'ri, nywele zake nyeusi tititi, alaysa kadhalika au sisisi.
Huyu mtu yani amekuja msafi kabisa, hana vumbi. Na wakati ule watu wakisafiri, yani kwa sababu walikuwa wanasafiri na farasi, unapigwa na jua, unapigwa na vumbi, kiasi ya kwamba ukiingia mjini kila mtu anajua wewe msafiri, nywele tim tim, kama ulikuwa umevaa nguo zina vumbi vumbi. Sasa huyu mtu hajulikani hapa mjini, lakini msafi kabisa. Na ilitakiwa angalau kwa sababu mgeni aonekane ana athari za safari. Taban haya aliyataja kwa wakati ule, lakini kwa wakati huu inawezekana wewe unasafiri hapa, labda unakwenda Dar es Salaam, ukaweka chai, ukafika Dar es Salaam chai bado haijapoa ya moto, alafu unafika msafi kabisa. Lakini kwa zama zile hapakuwa na aina ya vyombo vya usafiri ambavyo vitamfanya mtu asafiri masafa alafu abaki kama vile alivyotoka nyumbani kwake. Sasa masahaba wanashangaa hali ya huyu mtu, shadidu bayadhi thiyab, nguo zake safi nyeupe, shadidu sawadi sha'r, nywele zake nyeusi mno, alafu zimekaa vizuri. La yura alayhi atharu safar, haonekani kuwa na athari za safari, haonekani kuwa ni msafiri. Wala yaarifuhu minna ahad, na hakuna yoyote kati yetu anayemjua ni mgeni, lakini haonekani kuwa ni msafiri. Sasa huyu katokea wapi? Siri zake tutakuja kuziona mwisho wa hadithi. Yataungana haya maneno ya mwisho, maneno ya kwanza na maneno ya mwisho. Alipokuja huyu bwana, hata jalasa ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaja we mpaka akakaa mbele ya mtume. Fasnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akaegemeza magoti yake na magoti ya mtume, akawa karibu mno na mtume. Masahaba wanaangalia tu, huyu vipi? Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akaweka viganja vyake juu ya mapaja yake yeye mwenyewe, sio kaweka juu ya mapaja ya mtume, ameweka mikono yake juu ya mapaja yake, anataka kuongea na mtume. Waqala, na akasema, ya Muhammadu akhbirni anil islam, e Muhammad, hebu nieleze kuhusiana na Uislamu. Na huyu amemuita ya Muhammad kutengeneza picha kama vile hamjui, sababu wageni mara nyingi walikuwa wakija kwa mtume wanamuita mtume kafukavu hivi, ya Muhammad, ewe Muhammad. Lakini masahaba walikuwa hawamuiti hivyo, ya Rasulullah, ya Nabii Allah, ya kadha ya kadha, wanamuita kwa vyeo vyake. Na hii ni adabu waliofundishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Katika tafsiri za aya hii, msiufanye wito wa mtume kama mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi tu, Aliye, Juma, Omari, Muhamedi. Sasa mtume msimuite hivi Muhammad, muiteni kwa adabu, msimuite kwa jina lake, muiteni kwa hadhi yake na cheo chake. Pia mkimuita msimpigie makelele kama mnavyoitana, mtu yuko kule Mtume haitwi hivi. Kwa hiyo haitwi kwa jina lake kavu, wala haitwi kwa kunadiwa hivyo. Kwa wale ambao walijifunza hizi adabu, ambao walikuwa ni masahaba wakazi wa mjini, wale wanaokuja kutoka huko ushago maporini huko juu, haya walikuwa hawayajui. Kwa hiyo wakija wao wanavurumisha tu maneno, ya Muhammad, toka nje tunakusubiri, wanamuita mpaka na madirishani. Innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum la yaqilun. Allah akasema hawa wingi hawana akili nzuri, wanaokuita na madirishani ya nyuma ya vyumba hawana akili. Ala kulli hal, kwa hiyo huyu bwana, yani lugha aliyoitumia akaonekana huyu hajui hadhi ya mtume. Ya Muhammad, e Muhammad, akhbirni anil Islam, nieleze hebu kuhusiana na Uislamu. Uislamu nini? Kwa hilo swali likaonyesha kwamba huyu kweli anakuja kujifunza, ana nia nzuri. Hebu tusikilize mtume atakavyomjibu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mtume akasema, alislamu, Uislam, an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni ushuhudie kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah. Watuqima salati au watuqima salata, na usimamishe sala, watutia zakata, na utoe zaka, watasuma ramadhana, na ufunge mwezi wa Ramadhan, watahujja albaita, na uhiji vile vile kwenye nyumba ile Alkaaba, in istata'ta ilayhi sabila, ikiwa utaweza kufanya hivyo. Na hivi alivyojibu mtume, haya ndio yanaitwa arkanul Islam, alaysa kadhalika? Kwa hiyo akamjibu kupitia nguzo za Uislamu. Qal, huyu bwana akasema, sadaqta, umesema kweli. Faajibna yasaluhu wa yusaddiquhu. Umar ibn al-Khattab anasema tukashangaza, Huyu mtu kaja akauliza kama hajui, lakini mwisho anamsadikisha kumwambia kwamba umesema kweli, na maana wewe ili jibu ulikuwa unalo, ilikuwa uitikie tu kwamba nimekuelewa, uende kwenye swali jingine. Lakini unajibiwa, unamwambia you are right, umepatia, yani umesema kweli. Maana wewe ilikuwa unajibu tayari. Haya, twende. Qala fa akhbirni anil iman, akamwambia nieleze sasa kuhusiana na iman. Mal iman, imani nini? Qala an tu'mina billah, bwana mtume akamjibu imani ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhiri, na kuiamini siku ya mwisho, yaumul qiyama, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na uamini qadari iwe ya khairi au ya shari, kwamba hivi ndivyo Allah alivyokuandikia na ndivyo alivyotaka. Hizi zinaitwa arkanu al-iman, nguzo za iman, na zile za kwanza zinaitwa arkanul islam. Na katika mambo ambayo tunatakiwa tuyajue, arkanul iman na arkanul islam, hakuna dalili yoyote inayosema kwamba hizi zinaitwa nguzo. Sawa sawa, hakuna dalili iliyo wazi inayosema hizi za Uislamu zinaitwa nguzo za Uislamu na hizi za imani zinaitwa nguzo za imani. Kwa hiyo wanachuoni ndio waliotengeneza huu msamiati baada ya kuona kwamba hivi vitu vina umuhimu wa nguzo. Hizi nguzo za Uislamu ukiziangalia nafasi yake ni kama vile nafasi ya nguzo kwenye jengo, na nguzo za iman mpaka zimeitwa nguzo, nafasi yake ni kama vile nafasi ya nguzo kwenye jengo. Lakini hakuna hadithi inayosema arkanul islam khamsa, hakuna hadithi inasema buniya alislam ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Kwa hiyo akasema kama haya mambo matano ndio Uislamu umejengwa juu yake, na Uislamu hauishii kwenye haya tu, ina maana haya matano yanachukua nafasi za nguzo kwa umuhimu wake, alafu mengine ndio yanakamilisha hilo jengo. Na siku zote nguzo ndio kitu muhimu katika jengo. Bila ya nguzo inawezekana jengo likasambaratika na likamung'unyika. Kwa hiyo akamuuliza kuhusiana na imani, akamueleza imani nini, akamtajia arkanul iman. Qal, akasema baada ya kujibiwa, sadaqta, umenena kweli. Masahaba wanazidi kushangaa. Qala fa akhbirni anil ihsan, hebu nieleze kuhusiana na ihsan. Qal, bwana mtume akamwambia, an ta'budu Allah kaannaka tarahu, ihsan ni kumwabudu Allah kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa humuoni, fa innahu yarak, basi yeye anakuona. Na hapa ndio unakuja almuraqaba, ndio munasaba wa hadithi hii kutajwa kwenye mlango huu, an ta'budu Allah kaannaka tarahu, umwabudu Allah kama vile unamuona. Na taban kama vile unamuona manake ikiwa unafanya jambo na mwenye jambo lake anakusimamia, unakuwa makini zaidi. Alas kadhalika hizi ibada tumeamrishwa tufanye na nani? Na Allah. Kwa hiyo unapoambiwa an ta'budu Allah kaannaka tarah, ni kuzidisha umakini zaidi katika ile ibada, na unapozidisha umakini ndio unafika darajatu al-ihsan, kufanya kitu katika namna bora zaidi. Fa in lam takun tarahu, ikiwa kiuhalisia humuoni na wala hutomuona katika hii dunia, fa innahu yarak, basi yeye anakuona. Amini hivyo, yeye anakuona. Kama yeye anakuona, ifanye ibada yako kwa imani hiyo kwamba Allah anakuona. Kwa hiyo iwe katika ubora wa hali ya juu. Na Allah siku zote subhana anawapenda wale ambao wanafanya vitu katika ubora wake. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yaqulu, anasema inna Allaha yuhibbu min 'abdin idha amila 'amalan an yutqinahu, Allah anapenda kwa mja wake anapofanya amali yoyote aifanye katika namna iliyo bora zaidi. Kwa hiyo Allah anapenda kile kilicho bora zaidi, the best. Qala Allah ta'ala tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ahsan amala yani ni yule mwenye amali bora zaidi. Kwa hiyo Allah anachopenda ni kile bora zaidi, sio bora tu, ni bora zaidi. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Na hawa watu wa bora zaidi ndio vipenzi watakaokuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fa akhbirni 'ani saa. Huyu bwana akamwambia Mtume, hebu nieleze kuhusiana na muda wa kiyama. Kiyama ni lini? Yasalunaka 'ani saati ayyana mursaha fima anta ila rabbika muntahaha.
Yasalunaka kaannaka hafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah. Bwana Mtume hajui habari za kiyama kitakuwa ni lini exactly. Inajulikana tu siku ya kiyama ni siku ya Ijumaa, alama zake ni hizi ni, lakini ni Ijumaa ipi, ya mwaka gani? La ya'lamu dhalika illa Allah. Kwa hiyo huyu bwana akauliza tena swali hilo, fa akhbirni ani saa, nieleze kuhusiana na muda wa kiyama. Qala mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'ili, muulizwaji hakuwa na ujuzi kushinda anayeuliza. Yani kama wewe unayeuliza hujui, mimi ninayeulizwa pia sijui. Hapa inaonekana Mtume tayari ashajua huyu anayesema naye ni nani, eh? Mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'ili, hakuwa muulizwaji ni mwenye kujua kushinda muulizaji. Yani wewe kwa nafasi yako kama hujui kiyama ni lini, mimi ndio siwezi kujua kabisa. Kwa hiyo maana yake sote hatujui. Swali hili halina jibu, jibu lake Allahu aalam. Qala fa akhbirni an amaratiha, akamwambia nieleze basi baadhi ya dalilize, vitangulizi vya kiyama hivi, eh? Mambo gani yatatokea kabla ambayo yatakuwa yanaashiria kwamba kiyama kimekaribia mno, asharatu saa. Qala an talida al-amatu rabbataha, akamwambia miongoni mwa dalili za kukaribia kwa kiyama ni kijakazi kuzaa bwana wake. Kijakazi kuzaa bwana wake. Hapa chini amesema wa maana taridu al-amatu rabbataha, na maana ya kijakazi kuzaa bwana wake, ai sayyidataha, bwana wake. Wa maanahu, na maana yake an takthura sarari hatta talida al-amatu as-sariyatu bintan li sayyidiha, ni vijakazi kukithiri mpaka atafikia kijakazi kumzalia bwana wake mtoto. Wa bintu sayyidi fi maana sayyid, na mtoto wa bwana na yeye ana nafasi pia ya bwana. Mtoto wa rais mara nyingine anaweza akawatreat watu kama vile yeye ndo rais. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watumwa watakithiri mpaka watakuwa wanazalishwa na wale na bwana zao watoto ambao na wao watachukua nafasi za ubwana. Wakila ghaira dhalika, na vimefasiriwa tafsiri tofauti na hii. Na miongoni mwa tafsiri ni kwamba antalida al-amatu rabbataha ni ishara kwamba akhiru zaman patakithiri utovu wa nidhamu kwa wazazi, kiasi ya kwamba mtoto atakuwa anampelekesha mama yake kama anavyompelekesha mtumwa wake. Ni katika tafsiri vile vile antalida al-amatu rabbataha, katika tafsiri inafanana na hii aliyoeleza shekhe, ni kwamba mwanamke atazaa kutoka kwa bwana wake, na huyu anaitwa ummul walad, kiasi ya kwamba hukumu yake huyu bwana akifariki, huyu mama anakuwa huru kwa sababu ya huyu mtoto. Kwa hiyo huyu mtoto amekuwa kama vile bwana wake kwa sababu kamtengenezea uhuru kwa namna moja au nyingine. Ala kulli hal, hii ni alama katika alama za kiyama, antalida al-amatu rabbataha. Wa antara al-hufata, na katika alama vile vile, hizi ni alama ndogo, eh? Antara al-hufata, kuwaona watembea peku, al-urata, waliouchi, al-ala, tena maskini, riaa ashai, wachunga mbuzi. Hizi sifa zote labda ni za watu wa vijijini, sio watu wa mjini. Wachungaji wao mavazi sio muhimu kwao, viatu pia havina nafasi ya hivyo, na kama wataamua kuvaa watatengeneza viatu vya kienyeji. Ukienda kwenye baadhi ya miji watu wanavaa majani ya mbokwe. Kuna mti unaitwa mbokwe, una majani kidogo mapana, watu wavaa huku wafunga funga na kamba, safari, maisha yanaendelea. Tena haya yanavaliwa pale jua linapokuwa kali, lakini pakitulia tu tiftifu lile limepoa, watu wanapiga tu miguu kama walivyozaliwa. Kwa hiyo katika alama za kiyama kuwaona watu wenye sifa hizi, alhufatu ambao wanatembea bila viatu, alurata wanaotembea bila nguo, alala tena maskini, riaashai wachunga mbuzi. Watu hawa eti yatatawaluna fil bunyani, na wao wakawa wanashindana katika kujenga majengo marefu. Na haya tayari yametokea na yanaendelea kutokea. Yatatawaluna fil bunyan, kwa maana wanajenga majengo marefu. Yatatawaluna fil bunyan, kwa maana wanayapamba majumba yao na wanashindana katika hilo. Mimi nyumba yangu nzuri ina kila kitu, sijui ukiingia sitting room kuna hiki, kuna kile, kuna kile, unajiona bana. Nyumba moja ina milango sita, unaweza ukaingia na huu ukatoka na huu. Nyumba hiyo ina underground, unaingia chini unatokea msikitini. Ili mradi kujifakhirisha kwamba ukiingia kwa fulani bana kama vile uko dunia nyingine.
Haina maana watu wasijenge nyumba nzuri, wasikae kwenye nyumba nzuri. Watu hata wajenge, wakae, wafanye mambo yao, lakini tujue tu kwamba ndo tunakiita kiyama, Kiyama kinakuja. Madamu nyumba zinajengwa kwa mali za halali na zinafanyika biashara za kihalali ni kheri. Qala thumma intalaq. Huyu bwana baada ya kumaliza haya maswali huyo akaondoka zake. Qala Umar, Umar anasema falabithtu maliyan, nikakaa muda. Thumma qala, kisha akasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, umepita muda kidogo, baadhi wanasema ni siku tatu, wallahu aalam. Ya Umar, atadri man sail, ewe Umar, hivi unajua yule aliyeuliza ni nani? Umar akasemaje? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lamu, sema nikasema Allah na mtumewe ndio anayejua yule aliyepita hapa ni nani. Sisi tumeona tu ni mtu wa kawaida, lakini uhalisia wake hatumjui huyu ni nani. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akasema fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, huyu alikuwa ni Jibril ambaye amekuja kukufunzeni au kukufundisheni dini yenu. Ndio maana hadithi hii jina lake maarufu inaitwa hadithi ya Jibril, Inaitwa hadithi ya Jibril. Wanapotaja tu hadithi ya Jibril, basi ya kwanza inayokusudiwa ni hadithi hii ambayo Jibril alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, akamuuliza baadhi ya maswali, na lengo lake Jibril haikuwa kujifunza yeye, yeye yote haya anayajua na ndiye aliyemfundisha Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, lakini amekuja katika sura ya muulizaji ili majibu yakitoka wanufaike wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, unufaike umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hadithi ina faida nyingi, lakini faida kubwa ambayo imefanya iandikwe kwenye mlango huu ni kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo ukiwa nalo litakusaidia kuzifanya ibada zako katika namna bora zaidi inayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini faida nyingine tunayoipata huku mwisho ni kwamba inafaa kwa yule anayelijua jambo kuliuliza kwa shekhe wake kwa lengo la kuwanufaisha wengine ambao watashiriki katika kulisikiliza jawabu la swali hilo, kama alivyofanya Jibril. Yeye alikuwa anajua, lakini akamuuliza Mtume, lengo likiwa yale majibu yatakayotoka umma unufaike na majibu hayo. Na taban hii hadithi kama ilivyokuwa ndefu ni hadithi ambayo wanachuoni wamezungumza vitu vingi sana. Al-Imamu Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen katika kusherehesha hadithi hii ameandika kwenye ukurasa wa 343, akasherehesha mpaka ukurasa wa 484, takriban juzu nzima, kitabu kizima, kuanzia ukurasa 343 mpaka ukurasa 484, zaidi ya karatasi 100, yani karatasi 100 na ameeleza masala mbalimbali ya kifiqhi, masala mbalimbali ya kiaqida na mambo mengine kadha wa kadha na baadhi ya faida, lakini kwa kuwa sisi tunazungumza kwa mukhtasari, tutosheke na haya ambayo tumeyasema, na muda tayari umeshatuacha. Kwa hiyo leo tutakomea hapa. Katika majlisi ijayo tutaanza na hadithi ya nambari 61. Wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.